Kupitia hapa Winnipeg Swahili TV, ninataka nikujuze kuhusiana na siri nzito ambayo ipo kwa wanawake na jinsi gani unaweza ukapiga pesa ama kuwa tajiri mkubwa wa baadaye endapo tu ukiwekeza nguvu na fikra zako kwa mwanamke au mke wako ambaye unaishi naye. Afrika bado hatujajua nguvu iliyombeba mwanamke. Afrika bado hatujajua utajiri uliobebwa na mwanamke. Mwanamke ndiyo kiongozi wa familia. Hivyo ukienda kazini lazima familia yako utamwachia mwanamke. So yote yanayofanyika yatakuwa chini ya mwanamke. Hapo inaonyesha ni jinsi gani utakuwa umemwamini. Okay, leo nataka nikuonyeshe kwa namna gani unaweza ukapiga pesa ukitarget kwa wanawake. Zingatia yafuatayo. Moja, kwa mtu yeyote aliyetarget soko la wanawake ni tajiri mkubwa wa baadaye. Mtu yeyote anayefanya kazi na mwanamke kama partner, mfanyakazi kwa mfano, akipikwa vizuri, hawa wanawake ni hatari sana kiutendaji. Ukitaka kufika mbali kibiashara, tafuta mwanamke mwenye ndoto, ajiri wanawake, utaniambia baadaye. Haya sasa, ngoja twende nikupe business scenarios au fursa zinazoweza kukutengenezea faida sana ukitarget wanawake. Fursa za kuweka na kukopa pesa. Cheza na wanawake. Hapa wanawake ni wakopaji wazuri sana, lakini jenga misuli ya kiujasiriamali na kupandikiza ndoto ndani yao. Hizi benki ndogo ndogo ambazo naziona, taasisi za mikopo zitakazowekeza nguvu nyingi kwa wanawake zina nafasi kubwa ya kutengeneza faida. Wanawake kwenye bajeti wamebarikiwa. Ukikuta mwanamke asiyejua bajeti vizuri, anamtegemea mume wake, ujue huyo mwanamke ni janga. Wekeza nguvu nyingi kwa wanawake wajasiriamali, wanawake wenye biashara na walioamua kumaanisha, biashara yako itafika mbali. Fursa ya kuanzisha vikundi vya kilimo, hii ipo sana katika maeneo ya vijijini. Kulingana na World Economic Forum, kwa Afrika 80% ya wanawake wapo kwenye kilimo, lakini wanamiliki 2% tu ya ardhi, na hawa wanawake bado hawapati sapoti kihivyo. Mfanyabiashara atakayewekeza hapa kwa kuingia kwa wanawake wakulima ana nafasi kubwa ya kufika mbali. Katika fursa za sokoni, urembo, usafi, vipodozi, fashion, accessories, afya na watoto. Ukiwekeza nguvu kwa wanawake, lazima biashara yako itapenya na utatoboa. Katika fursa ya teknolojia na habari, yani ICT, wanawake wapo vizuri sana. Hapa ukitaka kufika mbali katika fursa hii, jitahidi sana kuweka nguvu kwa kujenga wanawake katika kutengeneza softwares mbalimbali, app payment system na kadhalika. Wekeza pia kwa kuanzisha applications zinazogusa wanawake. Kuna application maarufu iliyokuwa kwa kasi sana kwa sababu ilitarget wanawake, inaitwa Gifted Mom kutoka nchini Kameruni, na nyingine inaitwa Mama. Hizi zote zilianzishwa na vijana kwa kutarget wanawake. Hii tabia ya kusema usawa kwa wanawake na kuwekeza nguvu nyingi katika mambo ya kijamii pekee na kusahau uchumi na uwekezaji haitasaidia sana kumwinua mwanamke. Ukija katika ajira, ajiri mwanamke. Narudia tena, ukitaka kufika mbali kibiashara, ajiri mwanamke. Tunapoongelea uaminifu, kujituma na uelewa, mwanamke anachukua nafasi ya juu. Kuna siku nilitangaza field katika kampuni yetu na nikasema nahitaji wasichana 12 tu. Mwalimu wao akapiga simu, why wasichana peke yake? Nikasema mimi ninataka hao pekee. Ikabidi uongozi wa chuo uje kunifuatilia, why unataka wanawake? Walipoona na mimi nikawaeleza, wakasema basi ongeza na wanaume wawili. Ilipokuja issue ya kufanya kazi, kila mtu alishuhudia kuwa sikufanya makosa. Hayo ni maneno ya mwendesha kampuni mmoja ambaye anaamini sana mafanikio katika kuwekeza nguvu ama kuwatarget wanawake katika jambo lolote ambalo unataka kufanya. Wekeza kwa wanawake kwa kupartner na mwanamke, kwa kuajiri mwanamke na kutarget soko la wanawake. Utagundua kuwa njia rahisi ya kutengeneza pesa na fursa za mafanikio ni kupitia mwanamke. Hiyo nimekupa siri ya utajiri ambao mwanamke ameubeba na siri ya mafanikio ambayo yapo kwa mwanamke. Kupitia hapa Winnipeg Swahili TV, mimi ni Erasto Mashauri. Hii huwezi kuipata popote.